J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana Majid, tathmini yako ni ipi, msimamo vile ambavyo umemalizika na michuano kiujumla, kwa sababu kulikuwa na michuano mingi sana. Tumeshuhudia Azam Sports Federation Cup, Ligi Kuu Tanzania Bara, yote ikiwa imetamatika, Young Africans akiwa bingwa, lakini na michuano mingine Mapinduzi tumeshuhudia, lakini na visiwani Zanzibar kule michuano ambayo ilikuwa inaendelea.
Mbio ndefu tunasema mbio ndefu tumemaliza. Nini maana mbio ndefu? Baada ya kumaliza mbio ndefu kinajulikana kipi bora na kipi si bora. Kilicho bora kitakuwa cha kwanza, kisichokuwa bora kitakuwa kila mtu atachukua nafasi yake. Bora katika mashindano haya msimu huu amechukua anachokistahili. Da Young African kachukua anachokistahili ubingwa. Yes.
Kwa upande wa Simba Sports Club tumezoea na imekuwa ni nafasi yao. Young Africans, Simba Sports Club, kama mmoja isipokuwa wa kwanza mwingine atakuwa wa pili, lakini msimu huu hapa kati kuna mtu ameingia kati.
Nafikiri umesahau au hujui. Yaani Simba kushika nafasi ya tatu si mara ya kwanza. Ila Dar es Salaam Young Africans hajawahi kushika nafasi ya tatu. Yanga kipindi bingwa Azam, Yanga wa pili, Simba wa tatu. Bingwa Mtibwa, Yanga wa pili, Simba wa tatu. Kwa hiyo Simba tena kushika nafasi ya tatu hii si kwa mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu, zaidi ya mara tano, mara ngapi? Kwa sababu tulishawahi kunusulika mpaka kushuka daraja. Nini sasa maana yake kusema hivyo? Simba watakiwa viongozi wetu wakae wajitathmini. Wajitathmini wapi tumekosea, wapi tunaanguka, nini tufanye ili tuanze safari mpya ya msimu ujao. Kipindi hichi ndio sio cha kuanza kupambana, sio nani afai, sio nani afai. Wasiofaa, wanaofaa wakae lao liwe moja, tuunde timu moja, tuweze kupambana na watu ambao saizi nao wako bora, ambao timu yao ni iko bora na imesimama, wao kazi yao wana switch sehemu ambazo zina mapungufu tu, tofauti na sisi ambao tunabomoa karibu timu yote ili tuweze kuitengeneza upya. Yes.
Wadau waliopita nimezungumza nao, wamezungumzia kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo sio sahihi katika ligi kuu, imepelekea pia Young Africans kubeba ubingwa huu. Tathmini yako ni yapi? Wamezungumzia upande wa mareferees, wamezungumzia ratiba vile ambavyo ilivyokuwa.
Hivyo tunavisikiaga sana. Simba akiwa bingwa, Yanga watalia na marefa. Yanga watalia na TFF. Yanga akiwa bingwa, Simba tunalia marefa, Simba tunalia na TFF. Kwa hizo ni huluka zetu sisi wa Tanzania, ndio zipo hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba Yanga bingwa, marefa wamebeba Yanga. Simba akiwa bingwa, Yanga watasema marefa wamebeba Yanga. Kwa upande hizi mbili hawezi kukubali hata siku moja, hawezi kukubali mtu mmoja hata siku moja. Kwa hiyo hizi semi ni semi zetu, wapenzi wa soka ndio semi zetu. Ndio zipo hivyo.
Wanalia na udhamini wa timu nyingi, mdhamini mmoja kuwepo kwenye timu nyingi. Mfano haya tumeona katika baadhi ya timu, Young Africans tunamshuhudia pale Singida Fountain Gate, Namungo pia. Hii imepelekea Young Africans kupata matokeo haya. Wewe hii imekaaje kwa upande wako na unaamini kwenye
Hii turudi kwenye sheria ya ligi inasemaje? Sheria TFF wanalo hili, au kama viongozi wa Simba, wa Yanga au wa vilabu vyote wanajua sheria inasemaje. Sisi washabiki nje ya uongozi au nje ya nini hatuwezi kujua sheria inasemaje. Kama sheria inakataza mdhamini mmoja kudhamini vilabu vingi au mdhamini mmoja kusimamia timu nyingi, wao viongozi wa timu zote wanajua sheria kama ipo, wanajua jinsi pa kwenda wapi kulalamika, wanajua nini la kufanya. Kama umekaa kimya wanalalamika chini, basi watakuwa wazembe wao tu, hamna mzembe mtu mwingine. Wanaruhusu hilo.
Tumalizie kwenye hili. Mtandaoni kumekuwa na mjadala sasa hivi kati ya Feisal Salum na Stephane AZIZ Ki. Mmoja wapo nani hapo kwako wewe unamuona ni beta zaidi kwa MVP? Tunatambua MVP maana yake mchezaji ambaye kwanza ana thamani kubwa pia. Nani hapo unamuona MVP msimu huu kati ya Stephane AZIZ Ki, Feisal Salum? Kumekuwa na mjadala, tunaona wachambuzi wakiwachanganya sasa mashabiki wa soka, kila mtu akiongea kwake. Huu Feisal Salum, huu Stephane AZIZ Ki ana deserve.
Stephane AZIZ Ki, ndio nikasema Stephane AZIZ Ki kwa sababu ameisaidia timu yake pakubwa sana. Stephane AZIZ Ki kaifikisha Yanga robo finali, Stephane AZIZ Ki kaipa Yanga ubingwa wa ligi, Stephane AZIZ Ki kaipa Yanga FA Cup. Stephane AZIZ Ki ana magoli mengi ya kufunga. Stephane Aziz Ki, yani kwa Stephane Aziz amemzidi kidogo, amemzidi katika hivyo nani mpaka magoli kamzidi. Kwa Stephane AZIZ Ki ana nafasi ya kuchukua MVP.
Sema Feisal Salum kwa sababu yuko tu kule Chamazi ndio maana haimbwi. Ingekuwa kati ya timu hizi mbili Simba na Yanga, Msimu huu MVP?
Angefika namba hizo angeimbwa zaidi. Hizo ni namba. Uje mpira ni mchezo wa namba. Umefanya nini, umefanya nini, umefanya nini? Basi. Kwa Stephane AZIZ Ki ana magoli mengi ya kufunga. Stephane AZIZ Ki amefikisha Yanga robo finali. Stephane AZIZ Ki kaipa Yanga ubingwa wa ligi. Stephane AZIZ Ki kaipa Yanga ubingwa wa FA. Kwa Stephane AZIZ Ki anastahili kuchukua iko, anastahiki.
Nikushukuru sana.
Naam, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.